Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. In case you are working without pay, you are being forced to work while sick, you've lost your loved one, you don't know where to start from, I'll just give you direction. So guys, I'm back again about the case I did almost 2 weeks ago of Catherine Mongare. I think that is one of the two cases that has remained. Catherine Mongare alienda Saudi Arabia 2021, akafanya kazi kwa boss wa kwanza 4 months. Huo boss wake akampea pesa yake cash, akamuuza kwa the second boss mwenye amekuwa akifanyia kazi hadi 2025. Contract yake iliisha 2023. But huyo boss ali reverse hiyo pesa wakati alituma aka reverse tena, baadaye akakuja aka reverse pesa akasema ya miezi 11, like akona pesa ya huyo msichana ya 1 year and 3 months hakuwahi mlipa. So vile contract iliisha, the family expected the lady to go back home, but yule boss alisema ati oh, Catherine hawezi rudi nyumbani, that is not the agreement they made with the first boss. Nikashare information yao, but it is unfortunate that huyu mtu wakati alianza kutafutwa akaona imekuwa serious, familia yake walienda mpaka NEA office in Nairobi. Alikuja akatoa huyu msichana usiku na bagi yake. There is an eyewitness ambaye aliona. Unajua kuna watu wenye wanapeana information tu, kama ni jirani yako anasema tu nimemuona wamemtoa na bagi nje. Mama Kevi, thank you. Karibu sana. Sasa huyo msichana vile alitolewa na bagi nje on 19th of May, up to date hajawahi fika ofisini, hayuko deportation, she is nowhere to be seen, na boss amekataa kuongea. After nimewatch clip ya msichana mwingine akisema boss wake alimchimbia kaburi, I felt like I'm getting more afraid concerning Catherine. Because huyu boss hakuwa anataka kumwachilia kabisa, alishachukua pesa yake ya mwaka na miezi, and now alikuwa arudishwe nyumbani, but ati alimtoa na bagi yake jioni usiku usiku hivi. From there hakuna mtu anajua huyo msichana ako wapi. The boss is not ready to speak up. That is why nikasema mimi nitakuja kwa the Lucky Mum family again. Tujaribu huyu boss, tujue huyu boss alipeleka wapi huyo msichana, because it is not adding up. Ikiwa alikuwa amemkatalia akasema oh, it is not the agreement I made with the first boss, nilikuwa nimemnunua kwa miaka mingi, sasa hakuwa anataka kumrelease. So I'm wondering why alimtoa hiyo usiku and where is Catherine? Kama kuna mtu ako deportation center na unaona Catherine ako hapo. Catherine already nimeshare link ya Catherine. Tukimaliza show you can just check out. Kama huyo msichana unamuona kwa deportation, unaweza niambia like mama, huyo msichana unatafuta kwa deportation, because she has not communicated. Hata akifika deportation kuna watu wako na simu pale, angeweza kuongea na wao. I want to share the number of the boss. We just ask him very well. Muulize huyu mwanaume amechukua wapi Catherine? Where is Catherine? That is the question tunataka kujua. If this lady kama wajamfanyia kitu, if she's alive na ako wapi? Ofisi nitapeana namba ya ofisi ya Saudi Arabia, namba ya ofisi ya Kenya na namba ya ofisi ya na namba ya boss, so that tujue huyu msichana wakati alitolewa nje huyo usiku on 19th, where is she? Juliet anasema shida ya Wakenya wengi husema sitarudi eti juu bosi ataweka re-entry na countries ni mob. Hata siku hizi huwa wanatoa bora umalize contract. Kupretend ni poa sana, but I hope ako safe, Waarabu ni wanyama. That is true. Mi nataka tu mtu anisaidie kutafuta huyu boss. Namba yake ndio nimepeana ya kwanza ni +966 0544 88533, +966 0544 88533. Uliza huyu mwanaume, where is Catherine Mongare? Catherine, the Kenyan maid in your house. Because kama alimtoa hiyo usiku 19th, huyu ni mtu alikuwa na plan. By the way, I don't know guys if you have watched the clip ya ule msichana watu wanasema ni story ya jaba. Bosi wake alimchimbia kaburi hadi akakuja akaonyesha mapolisi akamwambia akinifuata naenda kumweka hapa ndani. Na huyo bosi akalipa mapolisi pesa. Unajua so long as hakuna mtu wenu pale, unaweza fanyiwa chochote. That is why I'm not giving up on creating this awareness, because things are happening behind the scenes zenye mpaka ukisikia unashangaa. Mtu akipenya tu hivi na kuja apeane story, ni vile tu mtu akipeana story yake watu wanaanza kusema hiyo ni story ya jaba, hiyo ni story ya jaba. So mpaka unashindwa sasa, are you owning somebody's story? People are owning their stories. They're owning horrible stories. Yani mtu anaelezea mpaka unasikia wa, lakini kama hujawahi kuwa kwa hiyo situation huwezi jua. Kanansi Love, nimekuona, karibu sana. So huyu bosi wake namba yake ni +966 0544 88533 na agency yake inaitwa Kamasta Top Agency ya Catherine. Kuna mwingine eti wamekubaliana na bosi amlipe 3 months juu Waititu na Waiguru walifight. May she be protected. Name sija kuelewa Nura. Ati alipo pesa ya miezi 3 juu walifight. Wenye wanasema hii story ya jaba ni venye bado hawajafikiwa. True. How is you mom? Team Strong, we are here. Karibu sana. Nataka mnisaidie kuongea na huyu mzee. Kama kuna mtu atajaribu kuongea na huyu mzee, amwambie we are aware maybe you have killed our sister. Yani apewe message za kutisha. Tumweke tu message yenye akiangalia tu hivi mpaka amue kusema huyu msichana amemweka wapi. Imagine huyu mtu alireverse pesa yake yenye alipewa for the first 4 months, tena yeye mwenyewe hakumlipa for 11 months. Alimtumia pesa na anajua anamtumia pesa na Western Union, na alikuwa anajua ako na yeye. Western Union ukitumiwa ni ukue Kenya. Yeye alikuwa pale, akarudisha hizo pesa na hakumpatia. So ni mtu alikuwa amepitia maisha magumu, nao amemaliza contract bado alikuwa anamkwamilia. Nao mabosses wanaonanga wakiona kama hakuna mtu atakupigania ama huwezi kujipigania, wanaweza kutumia vibaya sana. Mimi naambia mtu ukimaliza contract na boss hataki kukuachilia, kuja tafuta Lucky Mum. Tuanzane. Namba iko wapi? Nimepin namba. Namba ya boss ni +966 0544 88533. +966 0544 88533. Na nini ya Kenya, Kamasta Top Agency ya Catherine 0724 832 922. 0724 832 922. Hiyo ni ofisi ya Kenya inaitwa Kamasta Top Agency, ni ya Madam Catherine. Alafu tuko na ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Esinad Alwad +966 0551 372 614. Hao watu ndio wanafaa kuulizwa kama huyu Catherine ako wapi, kwa sababu wao ndio wanajua mahali walimpeleka na maybe watatusaidia kutrace huyo boss. Huyo msichana imagine amepotea tu hivyo since date 19th, hakuna communication yoyote. Wazazi wake saizi ni mhangaiko tu. But I know tukimaliza hii show tutakuwa tumepata jibu. Maybe kama huyo mwanaume alimtoa hiyo usiku na akamrudisha, we don't know. But we don't know what he has done to him, to her. Hatujui, tuko tu kwa giza. Juu alikuwa ameitisha huyo msichana amtoe, akatafutwa. Sasa akamtoa usiku na bag. Na msichana hapo Mkenya mwenye anafanya kazi kwa hiyo familia alimuona akitolewa usiku na bag. Up to now hakuna mtu amesikia kutoka kwake. Remember walimtoa nje wakachukua simu yake. So eyewitness tu ndiye amesema tu aki mimi wakijua ni mimi watanimaliza. But now where is Catherine? That is the question.
Pamela anasema mambo mamake poa sana. Sasa huyu msichana ako wapi? That is the question. Na huyu Kamasta alisema wakati alitafuta huyu Catherine alisemanga yeye hataki kuambia watu wenye wamemaliza, hataki kusikia stories za watu wenye wamemaliza contract wakaendeleza. Hakulazimishwa kukaa hapo, angerudi nyumbani. Pia I'm using these cases kufundisha watu, ukimaliza contract rudi nyumbani. Hakuna mtu atasimama na wewe. Agent ako busy kutafuta new clients. They don't care about who you are. Wanataka kujua watajaribu aje waweze kupata watu wengine. Aki nataka tu mjaribu kupigia huyu mzee simu kama atachukua na tuambie huyu msichana Catherine yako wapi. Hiyo tu, hiyo tu. Namba ya huyo mzee ni +966054488533. Na kama kuna mtu atajaribu kupiga ya agency wa Kenya anaitwa Catherine wa Kamasta Top Agency ni 0724832922. Na watu mnijaribu kunitagia Kenyan Embassy in Saudi Arabia. Kenyan Embassy in Saudi Arabia, when we present cases, kama mtaki kusaidia watu na mumeona hiyo namba ina WhatsApp, iko kwa WhatsApp inafanya. Hii namba ya mzee lazima uiweke 0 +966 uweke 0, itajitokeza WhatsApp, iko WhatsApp. Na wale wenye wako Saudi Arabia you can call direct. Faith Mora, hi mami, mambo uko aje Fei? Iko na WhatsApp Kanansi, iko na WhatsApp. I'm just requesting tusaidiane kama tunaweza pata huyo msichana. Na mimi nataka kushukuru watu wa The Lucky Mum Family. God bless you so much. Kwa sababu hii kushirikiana itatupeleka mbali sana. Our aim is to make this world a better place for everyone. Namba iko wapi? Fei, namba iko hapa chini. Nimepin kwa comment section. Nimeipin kwa comment ya Mama KV. Ni +966, hiyo ni ya boss. 0544. Ama niandike tena. Wacha niandike kwa hii nini? Kwa comment ya Faith. Namba ya mzee ni +966 0544 885 885 333, +966 0544 885 333. Huyo ni boss wa Catherine. Na ikiwa kama uko deportation, maybe kama umeona Catherine deportation, unaweza tuambia kama kuna watu wako kwa jela na maybe umeona Catherine kwa jela, because kuna possibility pia anaweza enda tupu kwa jela kae kae huko. Yani I'm just trying to share this information. Kama umeona huyu msichana anaitwa Catherine Mongare mahali popote, tafadhali share with me, hata kama ni kwa inbox yangu. Kamasta Top Agency Kenya. Kamasta Top Agency, Madam Catherine, this is your client. Saidia huyu msichana. Catherine, hata kama unasema ati alimaliza contract una biashara na yeye, ni wewe ulimpeleka Saudi Arabia. 0724 832 922. Na ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Snad. Ofisi Saudi ni +966 +966 055 13 72 614. Sijui nitaipin, wacha nipin tena kwa hii comment ya Faith Mora. Yeah.
Wewe hujui namba, anza na +9665, usiweke hiyo zero, unachanganya watu. The reason ninaweka zero kwa hizi numbers ndio zinaingia WhatsApp. Ukiweka direct haileti WhatsApp. Ninajua, lakini hizi ukiweka hizo zero ndio utaiona WhatsApp. That is why nimeweka hizo zeros hapo. Agnes. Ukiweka zero, jaribu kuweka bila zero, haitaleta WhatsApp. Kuna watu wameweka settings different. Na kuna wengine ukiweka hiyo zero hautaiona hiyo namba. Lakini hizi namba vile nilikuwa najaribu unaweka ndio inaleta WhatsApp. Halo?
Halo mama, habari ya leo?
Salama.
Aha,
Aha.
naitwa Dominic.
Aha.
Sasa mama, nataka usaidizi from you.
Na niko kwa live, unaweza nipigia baada ya dakika 30 hivi. Niko kwa show.
Sure. Sawa.
Haya, asante. So huyu mzee amenichanganya sana, huyo bosi wa Catherine. Wakati mimi nilikuwa namuongeleshanga mapema kabla hajanilisha block, alisema Catherine ati ako na papers zenye zinaonyesha Catherine contract yake inaendelea. Ujue tu hiyo ni hasira yenye alikuwa nayo na machungu ya kuchukua ikama mpya. Juu ni kama alikuwa amemuon. So hiyo kuchukua ikama mpya ndio ilifanya awe anakatalia huyu msichana sana, na bado mtu mwenye anakufanyia kazi for free hata asipolipwa aongei. 1 year 3 months bila malipo, pesa yake ingine ikarivasiwa, hakupewa, hajalipwa. Sasa aliona kama unajua hao Waarabu pia watakuwa wanakupima waone kama na wewe mwenyewe usikubali mtu akae na pesa yako more than a month because umeenda kutafuta. So I think waliona tu like huyu msichana ni kama hana watu wao, hakuna mtu anaweza mfuatilizia, hata tukimfanyia lolote lile hakuna mtu anaweza mfuatilizia. So I think that is the advantage this family took. Sasa huyo msichana wakamtoa hiyo usiku. Sasa hatujui kama walienda wakamchukua because eyewitness anasema walimtoa usiku na bag. What if walikuwa kuna watu walikuwa wanamngoja? Kwa sababu kuna watu wanauawa Saudi Arabia, wanapelekwa desert. Wanalipwa. Wanaua mtu, wanaenda kama mliona video za last week, hizo last month vile mifupa imesambaa kwa desert. No answer. Kanansi umejaribu kuipiga. Imeingia WhatsApp ama umepiga direct. So kuna uoga fulani yenye ya vituko zenye zinafanyika Saudi Arabia, saa zingine zinatisha. Ikiwa uko na hiyo mifupa imekaukia kwa desert, huwezi elewa ni nini inaendelea. Hao watu ni wanyama, they don't want to spend money ya kutafuta maids wengine. Akisha kupata wakikukorogea, wakiona tu wewe hauna namna, they will do their best wakuhangaishe na familia yako. Na mimi sasa I thought kuwa alikuwa ametoroka, kumbe alitolewa na bagi yake kama mtu mwenye anarudishwa ofisi. Na kutoka that time hata huyo eyewitness hajawahi muona. So hatujui ni nini inaendelea na boss amenyamaza. Kenyan Embassy in Saudi Arabia, this is your work. Tumepeana hizi information for so long. Diaspora Affairs, you need to work on this case until we find this lady. Angaliwe kama amepelekwa kwa jela, kama wamemumaliza, kama ako deportation, kama ako kwa ofisi, because there is no communication since 19th. Sijapata WhatsApp bado, direct na FaceTime no answer. Kwani hajui uongo, mimi zipite 2 days na create uongo kali kali, pesa inatoka. So tusaidiane tu kumtafuta. Na pia nataka kuambia watu, kwa mfano umekuja kwa Lucky Mum Family, umesema unataka msaada. Hii mambo ya kwa hizi cases nataka tu niambie watu ukweli. Hao watu unapata maybe umepeana namba ya bosi wako, bosi wako anaanza kutafutwa. Hao watu cases zao zikui rahisi. Hao mabosi wanaweza toka wakuacha kwa nyumba bila chakula, Because I've experienced this, I've seen somebody ananiambia like, mom, wameniacha wameenda, hawakuniachia kitu, wameniachia maji peke yake, ama si wajaniachia kitu na kunywa maji ya tap. Hao watu ni vile unajua hii kuwashtua inawakujia in surprise. They were not prepared like there's somebody anaweza kuja kukutafutia msaada ama kuna mtu anakujua anaweza wauliza kukuhusu. So hiyo kitu inawashikanga by surprise na wana means za kwenda kutafuta maid mwingine. So wanaweza kukumistreat but they will do nothing to you. Hiyo isikudanganye useme sasa mimi nitatoroka. Ukitoroka unaenda wapi? Utaenda kukula wapi? Msaada itakupata kwa ile nyumba. Ikiwa hujafaidika uweze kufika deportation. Kama bado umeamua kukaa kwa hiyo nyumba ukae, kwa sababu siku hizi mapolisi wengi wao wanarudisha wasichana kwa the same house. Hiyo namba ya Kenya inaingia kwa online Agnes. Hiyo ni ya Catherine. Huyo mwanamke pia na yeye ako tu na zake. Ukimuuliza na kuuliza huyo msichana alilazimishwa kuongeza ama alipenda. That is the response anapeana. But now she's missing, I don't know what will be her response again. Unajua agent ndio tunategemea kwa sababu wao they can talk direct to the office. At least they do a follow up. This is a human being we are talking about, sio story. Brenda anasema mbona mkubali kutolipwa for all that month? Mimi hata siku haiwezi pita juu hakuna hata siku napewa off. Sa pesa lazima nipewe juu ni haki yangu ya kulipwa. True. True. So mi naambia tu mtu ukishatafuta msaada kwa Lucky Mum Family usiende. Inakuanga na changamoto hapo, bosi wako huwa na jam, lakini usitoroke, hakuna mahali kuzuri. Mlishaona madalala vile wanatandika watu. Mwarabu hata ni mzuri kushinda dalala. So afadhali tu ukae pale ungoje upangwe, because hata ukitoroka uende kwa mfano ufikishwe deportation, ule bosi wako ndiye atahitajika apeane exit. Hakunanga shortcut, because the moment unaingia pale Saudi Arabia unatolewa fingerprints, unaingizwa kwa system ya ile familia. So hata utoroke uende wapi ufanye nini, bado kuna mahali utahitaji utajiri wako akupee exit. So afadhali ukae pale kwa nyumba aone guy ninakaa na adui kwa nyumba yangu, afadhali ni mrelease. Na siku hizi ikiwa unataka kufanya kazi, bosi wako anakupeleka kwa labor, una sign ndio unatoka hiyo nchi, kuonyesha kuwa bosi wako atakubaliwa kupewa mfanyikazi mwingine. Hiyo that is a new rule and it is working. Lazima uende kotini kujieleza. Watu wakisikia koti wanaanza kuogopa. Ni useme tu mimi sitaki kufanya kazi kwa sababu wananitesa. Alafu atakubaliwa ambiwa kupea exit. Because that is the only person atakufungua kutoka kwa hiyo nchi. So instead ya kutoroka na tayari umeshaanza kutafuta msaada, better remain in that place. Because there is nothing, hawezi kufanyia kitu ndio akupee exit. Because hata uende kwa ofisi boss wako bado atatafutwa akupee exit. Uende deportation boss wako atatafutwa apeane exit. Jue ndiye alikuleta. Brian anasema niko kwao juu ya pesa na hao wako na mimi juu ya nguvu yangu. So heshima tu. That is why niliambia watu hiyo ni ofisi yako, hata ukuwe mbochi, hiyo ni ofisi yako. Hiyo ni ofisi yako, mtu anaheshimu ofisi yako na wewe umheshimu kama tajiri wako. Period. Hakuna vitu zingine ya kujihurumia hurumia. So guys, mimi na request muweze kunisaidia kushare hiyo video. Mnitagie watu wa embassy, Kenyan embassy in Saudi Arabia. We need this girl back home. And then kuna wasichana hapa wanakujanga kwa inbox yangu, mtu anasema like, mom, niko mgonjwa, nimeambiwa nifanye kazi mwezi moja ndio wanilipie ticket. Watu kama hao siwasikizangi, hiyo biashara huwa sifanyangi. Reason, I know very well mtu mgonjwa utapata nguvu ya kuinua hata mkono juu. I'm telling sick people, usifanye kazi kama wewe ni mgonjwa. Hakuna boss anataka mtu mgonjwa kwa nyumba yake. Mwarabu atakumbuka ile pesa alikununua, anatokwa na wazimu. Atataka mfanyikazi mwenye ana deliver. So ikiwa uko mgonjwa, mbona unajikaza ukufie kwa wenyewe? Ati sasa wasema alikufia kwa workplace.
Haja gani unang'ang'ana? Hello Debra, mtu akimaliza contract lazima upewe exit lazima because huwezi pita ya airport without exit. Umepata WhatsApp? Kanansi amesema nini? Exit ni document inaonyesha kuwa unarudi kwenyu, una shida na bosi wako. Hiyo ndio exit. Unaweza tumiwa simu ama ufanyiwe photocopy kwa karatasi. Hiyo exit, without exit, exit ndio pass. Ndio pass inakusaidia upite kwa airport. Without exit you are going nowhere. Utazurura uchoke. So ninaambia wale watu wenye wanasemanga ni wagonjwa, alafu unafanya kazi, alafu mara unasema like mama niko na responsibilities. Usikuje kwa inbox yangu. Unaona? Usikuje kwa inbox yangu kama uko mgonjwa na uko na responsibilities because I don't know what I can help you with. Ikiwa uko mgonjwa, simamia uko mgonjwa. Watu wengine pia wanaenda wanafikiria wameenda toa. Kazi ikikuwa ngumu, mtu anaweza kusema niko mgonjwa lakini nataka kujikaza. Mimi usikujie kwangu na hizo story. Utaanza kusema oh, like mama unajibu watu vibaya because I don't expect a sick person afanye kazi. Mtu mgonjwa afanyangi kazi. Period. Lakini uniambia oh, niliambiwa nifanye kazi na miezi 3 like mom, sasa mimi nimefanya ndio nikatiwe ticket. It means ulikuwa unadanganya huko mgonjwa. Nguvu zimetoka wapi ukisikia utakatiwa ticket na 3 months? Watu wasimamie ukweli. Ukiwa umeamua kwenda Gulf kufanya utumwa, enda fanya utumwa, maliza, rudi nyumbani. Usikuje kusumbua sumbua kwa inbox yangu. Kama uko mgonjwa hakuna kufanya kazi, kuja kwangu tushughulike, urudi nyumbani. Lakini kama uko mgonjwa tena umefanya fanya, hizo ni imaginations uko nazo, na mimi sio mama yako, wewe sio mtoto. Ufanye kazi. Period. Waambie anasema lakini acha tusemeni ukweli. Ukienda training ulifunzwa all channels utatumia in case of anything. Si Wakenya mdomo mdomo utuongoza. Be humble, ujitoe mosmos, haikuangi bure. True. Mimi kuna wasichana wengine waliniambia ati wakiwa training ati walipewa namba yangu. Walisomewa kwa training agent anawaambia huyu mtu huyu ndiye atawasaidia 0727846930. Andika Debra Nyanchoka like mom. Kumaanisha tu pia nyinyi mumeona tu mtaniachia kazi yenu niwafanyie. Nyinyi pia mshughulike, ndio maana tutawasukuma hadi kwa kona. Apart from kupeana namba yangu kwa watu wenye wako kwa training, pia mnafaa tushirikiane na nyinyi msaidie watu wenyu warudi nyumbani kama mtu ako na shida. Wewe si ati kazi yako ni kusanyasanya pesa ya training, pesa sijui ya nini, alafu wewe unapokea hiyo pesa unaenda kujijenga nayo and then unarushia mtu namba. Huyo ndiye atakusaidia. Chukua huyo, tafuta Facebook. Ona mama anaitwa Lucky Mom, na ukijua tu vizuri unaenda kutafuta watu wengine waende kuteseka. Tusimame na ukweli na tushirikiane kuokoa maisha kwa pamoja. Kama we ni agent, mtu wako ako na shida, cooperate. Usaidie mtu wako, hautapata mtu akikuja kukufuatilizia. Edina anasema like mom please I'm looking for Gulf job opportunities, number connection hata kama ni from your followers please. Hizi utazipata huko TikTok. Ukipata chance kuja TikTok live, tunakuanga kuanzia 11 mpaka 1. Nimetoka TikTok nikakuja hapa Facebook. Utaona wale wasichana wenye wanakujanga pale kwa box kuelezea vile wako wanaishi Gulf. Unaweza kufollow alafu waulize walienda aje. But for Luck Mom, mimi sio agent and I'm not planning to be one. Mimi nitawapea platform you exchange. Unaona? You exchange na wale wenye wako pale wakuelezee jinsi walifika hapo. But for me kwangu utakujia tu mafundisho na mshene kawaida. So ukitaka vizuri kuja pale utawapata, wako huko wengi wanakujanga hapo kwa guest wakijieleza. Ukipata chance join TikTok live ya The Lucky Mum Debra Nyanchoka kutoka 11 am mpaka 1 pm. Huwezi kosa. Hao ndio mafollowers wenye wako pale wanajieleza, wanatupatia experience yao from the ground. And that is why nilisema wacha nitenge nafasi kidogo niwapee platform, they share, wanatiana nguvu. Yeah. Brian anasema ya inafaa wawe na sisi hadi dakika ya mwisho, sio after kupata haki yao wanatuacha tu kama mitumba Gikomba, yaani tunarushwa kila mahali. Yeah.
Anasema lakini mamu, hawa watu ni wabaya juu niliwashow wanifanyie shopping kwa doo zangu walinishow eti nifanye uniform haki nimelia hadi nimechoka. Ufanye uniform ufanye nini? But mambo ya kufanya shopping by the way inakuanga very cheap. Unaweza jipanga vizuri ufanye tu shopping yako 100, unaweza fanya shopping ya miezi 3. Kama ununui chakula, unanunua tu personal needs. So sijui ulikuwa unataka wakupeleke ama si uambie kenye unataka wakuitishie kwa supermarket iletwe ulipe cash. Kuna wengine ni wabaya, wako na wivu. So sijui wako ni kategori gani. Hadi pesa yako ni ngumu kwa kufanyia shopping nayo. So agent yeyote yule mwenye atakataa kusaidia client wake nitamwanika. Na nimeona kuna tusichana hapa ni I think ni tugeni. Mmeshaanza kukuja kwa inbox yangu kuni lecture. Mimi nitakuwa nachukua hiyo conversation yako na kuja naiweka hapa. Mwache kunifanyia interview kwa inbox yangu. Nikiposti kitu mtu anakuja anasema like mama uliongea na agent kabla uposti. Sasa unataka kunifanyia nini? Mimi sio mjinga. The moment nimeongea na agent na nimeongea na boss akanikulisha block, naletanga information hapa kwa mtandao. So usikuje kunifanyia interview unless you are a new follower. That one I will understand. Lakini mtu mwenye nimekuwa nikichat chat na yeye anasema oh, kumbe agency yetu leo imefikiwa lucky mom. Unaona tu mtu mnaongea vizuri anasema usiweke agent wetu tena kwa Facebook. Nitakutukana utajichukia bure. Amesema hana mtu anaitwa Catherine. Huyo boss inakaa ameua huyo msichana. Oh, ya nifaa uniform kwenda home juu nimemaliza 3 years. Mpaka wewe wa 3 years pia unaonyeshwa madharau. Amechukua na sauti ya ukali. Huyo mzee tumsumbue basi kama amechukua simu ya kabla hajakukulisha block, hebu tusumbue huyo mzee atupe huyo msichana ama amemuua. Hebu jaribu kumwandikia message if you have killed that lady. We are not going to keep quiet until you bring the cops. Yaani tumuhangaishe. Mimi haki sina namba nyingine. Mimi alinikulisha block nikapumzika. Wewe mwenye umekaa 3 years unaambiwa uvae uniform. Sio ni red flag peke yake. Si uvae uniform hautakufa. Si uvae uniform tu. Si unaweza kuvaa uniform ukifika country nyingine ununue nguo ya kuvaa basi. Shopping si utafanyia nyumbani. Alafu kuna mabosses wengine ukifanya shopping anakungoja. Ile siku anajua utaenda kesho ataanza kukuletea fitina sahi, atakufitini sahi mapema. Alafu anakunyang'anya hiyo shopping. Na unarudi nyumbani hata na passport peke yake kwa mkono. Afadhali hata mtu uweke pesa yako ukuje nyumbani. Hata sisi tunakuanga na vitu mzuri nyumbani hata kushinda hizo. Kama ni nguo ziko nyumbani nzuri, kama ni viatu, kama ni nini. Afadhali hata uvae uniform ukifika tu uende tu sokoni ununue nguo uvae. Anajua English kweli, ananiongelesha Arabic. Huyo mzee anajua Kiarabu na Kizungu anajua moja moja. Tujaribu tu kusaidiana guys, mnisaidie kushare hii video tuone kama huyu mzee ataachilia huyo msichana ama aseme penye yako. Because akisema hana mtu anaitwa Catherine na yeye alikuwa anasema Catherine alikuwa agreement alikuwa nayo na first boss haikuwa atoke hivyo haraka. Bosi, hao watu ni vigeugeu. After 3 years unadhani atakuwa rafiki, maybe anataka tena umfanyie for the next 3 years again. Hao watu hawana shukurani. Wacheni tutumie hizi Gulf countries kama daraja ya kuvuka to the other side. Let us use them as a stepping stone. Isiwe ati tunakaa hapo. Ukivuka kwa daraja, ukitaka kuenda the other side unavuka daraja, uishi kwa daraja. Jina ya huyo mzee ni nani? Wacha nikuandikie jina lake. Ako na jina ngumu. Anaitwa Haja.
Nikuandikia majina ya huyo mzee. Anaitwa Haja Eidi Alishamari. Anaitwa Haja Eid. Hivyo ndio jina lake, anaitwa Haja. Yeah. So tukianza kuongea one voice, like kusema tu Gulf sio mahali pa kuishi, tuta make sense. Like unasema tu Gulf ni daraja nitavuka nayo inisaidie kufika the other side. Sio mahali pa kwenda kuishi. Watu hawaishingi kwa daraja, unatumia daraja kuvuka. Unaenda the other side. Tukikuwa na hiyo mentality hivyo tutaweza. Mtu aseme, oh, watoto wangu wako shule nitakaa aje? It's because umeamua kuishi kwa daraja. Tumia daraja kuvuka uende the other side. That is the only way. Ukiishi huku anaona ukiwa desperate sana na kufanya slave. That is a reality. Ndio naambianga mtu anasema like mama, sasa tulikuwa tumeongea na bosi wangu na sio mbaya, ni juu unakatalia kwa wenyewe, wewe katalia kwa wenyewe. Kwa sababu hata hutaki kukumbuka familia yako iko aje, hutaki kukumbuka watoto wako wako aje. Hukuzaliwa ukufie kwa mikono ya mtu. Ati ananguruma kama simba, huyo boss azidi kunguruma zaidi. But nimepeana namba zake, tafadhali tuweze kusaidiana, tuone kama tutaweza kupa. Huyo Catherine akipatikana, mimi itakuwa furaha yangu na furaha ya watu wa The Lucky Mum family at large, because our aim is to make this world a better place for everyone. So guys, I just want to thank you so much for tuning in. Acha niwapatie chance, wengine wakule lunch, wengine wafanya kazi zingine, but in case of anything I will just let you know. Nilikuwa na kwa process ya kuexpose madalala, lakini nimebakisha wawili. So long as nimeshawajua majina zao, na kama kuna hao madalala wanatoka kwenyu, jaribu kusambaza sambaza tuone kama kuna mali itafika wadipotiwe warudi nyumbani. At least waache watu wafanye kazi. Mi naomba tu siku moja madalala wote warudi tu nyumbani, wakuje wakae nyumbani, watu wafanye kazi. Mtu ukishindwa na kazi unarudi nyumbani, kwa sababu watu wengine wengi wanakufia kwa mikono ya dalala, na unapata watu wanasema ni Mwarabu, wanatumia Mwarabu kama scapegoat. Tafuta capital urudi Kenya uweke job, cause pesa haitawahi tosha ati juu uko huku. True. Alafu hizo pesa zao zingine mtu anaenda anawekanga pesa kwa choo ndiye anakuja na kulipa. Zingine hata zikusaidii. Tutumie tu Gulf kama daraja, tusaidie kuvuka the other side. That is my song I've been singing, and you can make flowers from anywhere. Sio lazima ukue Gulf ndio make flowers. So guys, thank you so much. Tuonane kesho. Nikipata chance ya kurudi jioni nitakuja for Gulf Facts, but leo nilikuwa nataka tujaribu kuona kama tutang'ang'ana, tutafute huyu mzee atusaidie huyo msichana arudi nyumbani. Thank you guys, see you tomorrow. Watu wakuje morning devotion. Ukipata chance kuja morning devotion, tunafanya every weekday kutoka Monday to Friday kuanzia 5, between 5 na 6. And then nataka kuwakumbusha there is a scammer anatumia picha zangu, anaitwa Nelson Kiplagat. That person has given me headache, but I will not give up to tell you that my number is 0727846930. 0727846930. Ukitaka kununua maybe mchele, ninauza mchele ya Tanzania grade 1, hiyo yenye inakuanga na harufu tamu na sukari, brown sugar. If you need, make an order. Nitafute, niambie like mama nataka mchele, nitakuhakikishia imefika nyumbani kwenyu. Pia kama unataka shopping kidogo nitakusaidia kufanya, alafu I will just do it free delivery hadi nyumbani. So guys, tukue very careful na scammers. Ikiwa una doubt, mtu akikupea namba akijifanya yeye ni Lucky Mum, tuma hata one bob uone kama italeta Debra. Isipoleta Debra, huyo ni scammer. Alafu pia WhatsApp yangu haina photo. Mtu asikupee namba akwambie yeye ni Lucky Mum, hii ni picha yake kwa WhatsApp. Mimi WhatsApp yangu iko blank. So mtu asikutumie message alafu Ukishaskamiwa ndio ukuje kwa inbox yangu ku screenshot. Ona, ndio huyu ametumia picha zako, huyu ni wewe. Utapata shock of your life. Just know that like mom namba yake na ana picha kwa WhatsApp.